إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ni haki waja wa Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, man taraka shay'an lillah, kisomo chetu cha leo, ukumbusho wetu wa leo utakwenda na neno hilo: atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atampa badala ya kile ambacho amekiacha. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, inna lishahawati sultana ala nufus, matamanivu ndugu zangu Waislamu yanazo nguvu ya kumiliki nafsi za wengi miongoni mwa waja. Watamakunan fil qulub, na kuzidhibiti roho za wengi. Fasifatu tarkiha azizatun. Sasa ikifikia Muislam akapambika na sifa ya kuyaacha mabaya, kuyaacha matamanivu, wallahi ni ushinde uliokuwa mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Na kuyaepuka hayo matamanivu sio jambo lepesi, ni vita iliyokuwa kubwa. Anatakiwa Muislamu ajipange, ajiweke tayari kupambana na nafsi yake. Lakini pamoja na kuwa ni jambo zito, man ittaqa Allaha kafah, yule atakayemcha Allah, Allah atampa msaada, atamtosheleza. Wa man istaana bihi aana, na atakayemwomba Allah msaada, Allah yuko tayari kumsaidia. Qala ta'ala, Allah anatuambia ndani ya kitabu chetu kitukufu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, Yule atakayemtegemea Allah, basi Allah ndugu zangu atamtosheleza. Innaha sifatu tanaza, kupigana na roho ndugu zangu Waislamu, ukaacha jambo ambalo nafsi yako inalipenda lakini halimridhishi muumba wako, ni sifa ya kujiweka chini kwa kweli. Naam, sifatul ihtisab ni sifa ambayo inaonyesha kwamba huyu Muislamu kweli anataraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Sifatu rajai ma inda Allahi subhanahu wa taala ni sifa ya mtu kutaraji yale ambayo yako kwa Allah tabaraka wa taala. Yajmauha hadithu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yote ambayo tumeyazungumza ndugu zangu yamekuja katika hadithi ya mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza, anamwambia mmoja katika maswahaba zake, innaka lan tadaa shay'an lillahi tabaraka wa taala illa abdalaka Allahu bihi ma huwa khairun laka minhu. Allahu akbar. Yaqini ndugu zangu Waislamu ni kitu muhimu sana. Rasul anamwambia swahaba wake, hautoacha jambo kwa ajili ya Allah, jambo ambalo wakati mwingine halimridhishi Allah, ukaamua kuliacha kwa ajili ya Allah, isipokuwa Allah atakubadilishia akupe lingine bora zaidi ya kile ambacho ulichoacha. Ni vita sio kwa kawaida, nataka kupigana na nafsi. Ni vita isiyo kwa kawaida, nataka mtu ashindane na nafsi yake. Kuna jambo ambalo nalipenda, lakini ukiliweka kwenye mzani wa kitabu na sunna halikubaliki. Ukiliweka kwenye mzani wa mafundisho ya Mtume halina nafasi. Inataka wewe uliache, na Allah amekuahidi ukiliacha kwa ajili yake Allah atakupa bora zaidi ya hilo. Ndugu yangu Muislamu, ni vita kweli. Innaka lan tadaa shay'an, ndivyo kasema Mtume, hautoacha jambo lolote lillahi. Leo ndugu zangu Waislamu, mambo mengi tunayaacha kutokana na amri ya dakta. Naam, kuna kitu unatumia maishani mwako kimekuletea madhara, siwezi ni si lazima kusema hiki wala kile, lakini ni mambo mengi tu ambayo watu wanayatumia yanawaletea madhara katika afya yao. Aya na hadithi zimegonga ukuta kwenye nafsi yako. Unakumbushwa haukumbuki, unazinduliwa hauzindukani, unaelekezwa hauelekei. Lakini ukifika mbele ya dakta anakwambia ukiendelea tu mwezi mmoja tu unaondoka duniani. Unatoka hospitali na kiapo, sirudi tena. Haujaacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, haujaacha kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo mwenye kuacha hilo jambo sa kwa ajili ya Allah, rajaan ma inda Allahi tabaraka wa taala, akaliacha jambo kwa ajili ya kutaraji yale yako mikononi mwake Allah tabaraka wa taala, Mtume anasema Allah atakupa bora. Shindana na nafsi. Tuko hapa msikitini, lakini ndugu zangu Waislamu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja hapa anajijua. Kuna mambo ambayo unayapenda Allah hayapendi. Kuna mambo ambayo umeyafanya ni kawaida, hayamridhishi muumba wako. Acha kwa ajili ya Allah, atakupa bora. Wallahi, mwanamke amekusumbua, ameipeleka roho yako. Mwanaume amekusumbua, ameipeleka roho yako mpaka unaangukia katika maasi. Acha, Allah atakupa bora. Ndugu zangu Waislamu, kijana mmoja ndugu zangu katika nchi ya Marekani, kijana wa Kiislamu kenda kule kufanya kazi, kapewa hizi kazi za barabarani, kufanya usafi barabarani, kazi duni duni tu za hali ya chini. Lakini ametoka katika nchi ya Misri, alikuwa ni rafiki wa Sheikh Muhammad Hassan kutoka Misri kule, ni katika mashekhe ambao tunaowategemea. Huyu Sheikh alipofanya ziara mara ya kwanza, wakaonana na rafiki yake, wakaonana, wakaongea, akarudi, amemwacha na maisha ya chini. Alivyorudi mara ya pili Marekani, ndugu zangu Waislamu, anauliza ule rafiki yake, wanamwambia rafiki yako hamtaonana tena, hayupo, hayupo, kafishwa. Anambia hapana, hivi sio tena mtu wa kawaida. Zile lugha zetu, mimi nakupenda lugha ya nyumbani huko Bujumbura, Burundi, Sasa ndugu zangu, Sheikh anaambiwa kwamba ule mwenzako sio wa kawaida, hivyo ameshakuwa mtu mwingine, ameshakuwa ni mtu wa hali ya juu, tajiri anategemewa. Sheikh akashtuka, imekuwaje? Jamani, tafadhali nitafutieni, nipeni naye, nipe namba yake tuongee ingalau kidogo. Walivyoonana ndugu zangu, kijana akamuelezea kisa cha ajabu, napenda tukichangie wallahi, kwamba siku moja ameingia, amepanda na katika nyumba zile za ghorofa, pana kile chombo kile kinawapandisha watu, tunakiita sisi katika lugha yetu ya Kifaransa ascenseur, sijui Mkiingereza kile kinapandisha watu, mnaingia mnafunga, kibonyeza hivi kinawapandisha kwenye ghorofa za mbali mbali huko. Sasa amejikuta kijana wa Kiislamu pamoja na binti wa Kimarekani, amevaa nguo gauli zile za uchi kabisa. Yule kijana akageuka akampa yule binti mgongo. Binti hilo jambo halikumfurahisha, akasogea mpaka mbele yake huku, kijana anageuka, akija huku kijana anageuka. Yule dada akashangaa, akamwambia, kwa mara ya kwanza maishani ndo naona mtu ambaye niko mbele yake anitizami. Kijana kama wewe haunitizami, kwani umenidharau kitu gani? Kijana akamwambia, sijadharau chochote wala sijakuona, lakini mimi kitabu changu kimenikataza hayo. Allahu Akbar, kitabu changu kimenikataza. Dada akamuuliza, kwani hicho kitabu chako kitabu gani? Akamwambia, Qur'ani tukufu, mimi ni Muislamu. Yule dada akainama, ndio imefanya usinitazame, ndio imekupa hizo nguvu usinitazami. Walivyofika juu, kabla ya kuondoka, yule dada akamwambia kijana, twende pembeni kidogo, samahani, na mimi nataka hicho kitabu nikifuate, nataka na mimi hicho kitabu nikifuate. Kijana akamwambia, ukifuata ni jambo lepesi, wewe ni kutamka shahada unakuwa Muislamu. Dada akamwambia, niko tayari, lakini nakupa sharti moja, ukikubali kuwa mme wangu, ukikubali kunioa mimi, na mimi niko tayari. Kijana akainama akaambia, lakini utayaweza kwetu huku tunakwenda ni hivi. Dada akamwambia, wallahi kwa yenyewe nimeona namnavyo kijana mdogo anamuona binti anainamisha macho chini, namsogelea anageuka, kwa kweli mimi niko ridhaa. Kijana akamtoza shahada, akamkumbe yule dada kwao ni wa milionia wa hali ya juu. Alivyomfikisha mbele ya wazazi akawaeleza ile hali, wazazi wakainama wakamwambia, rai yako ndo rai yetu. Kijana kapewa nafasi, kapewa mapesa ya hali ya juu. Nilivyosikia shekho naeleza, nikaikumbuka hii kauli ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, innaka lan tadaa shay'an lillahi, ndugu yangu hutoacha jambo kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah tabaraka wa taala atakubadilishia, atakupa badala. Aina nas leo wako wapi ndugu zangu Waislamu? Aina almuslimuna, Waislamu wako wapi leo? Aina man yuridu al-ajr, wenye kutaka ujira kwa kutumia haya mafundisho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ij'alu hadha almanhaj yusayirukum fi hayatikum. Watukufu Waislamu, jalia njia hii, jalia mafundisho haya yawe ndiyo dereva kuongoza maisha yako. Wallahi Allah atabadili maisha yako, atabadili maisha yako. Ni mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hadithi amesahihisha Al-Albani. Wa hadha tabdil, lakini naweka kidogo uzinduo namnavyo Allah anavyobadilisha kile badala atakayokupa. Kad yakunu min jinsi shay'i almatruk, inaweza kuwa ni sawasawa na kile ambacho umeacha. Umekutana na mtu mbele yako ameangusha fedha, ukaziokota dala, euro, mbumba kabisa, roho inayumba, ni mwite nisimwite, ni mwite, ukamwambia simama kidogo, pesa yako hii. Ukiacha hiyo, Allah tabaraka wa taala atakupa badala. Katika badala atakayokupa, ima anaweza akakupa badala ya fedha zile zile, pesa ile ile, lakini zaidi ya kile ambacho ulichoacha. Wakadhalika hadha ta'wid, na wakati mwingine Allah hiyo badala atakayokupa la yalzamu an yakuna bishai'in mahsusin min malin au nahwi, sio lazima mpaka akupe kile kile ambacho wewe ulikuwa unataraji mke mpaka Allah akupe mke. Kuna wakati mwingine Allah hakupi mke, lakini atachokupa Allah wallahi ni bora. Ndugu zangu Waislamu, ni bora kwako, kwa kuwa kuna wakati mwingine Allah anakuinua daraja.
Anaujenga moyo wako, anausogeza moyo wake kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Unakuwa ni mtu wa karibu, ni badala ya hali ya juu. Lakini kwa kuwa sisi tumejengeka na kile kitu ambacho unaona ni pesa taslim, tunasema sisi wa Faransa ni cash, yani pesa kabisa, mimi nataka niyaone. Unajua habari za thawabu ndugu zangu, ingekuwa ni kitu chenye kuonekana, huyo msikiti ungekuwa mdogo. Mimi nina imani Ijumaa ukimaliza tu kusali, pana mzungu yuko pale mlangoni anakuhesabilia, anakuna dola 10,000 unachukua. Huo msikiti ungetuenea. Lakini ukiambiwa ujira Allah amekuwekea kidogo, mtu yataraddad, bado mtu anasita sana. Inshallah huko huko tasipatia huko mbele bwana. Ule moyo wa kumsukuma, ule moyo wa kuamini. Nikwambia kwamba Allah anakupa tu badala, amekuinua daraja. Kuna mwingine anaweza akatoka hapa akasema kwa kweli ile hotuba mimi sikuisikia vizuri, maadama nimemtoa kwenye makusudio yake. Mmoja katika watu ndugu zangu Waislamu alikuwa ni zuhadi, mzee mwenye kuipa dunia mgongo, mwenye kuipa nyongo dunia, ameacha dunia kabisa. Kijana mmoja akamfanyia kama vile stihza na kebehi. Kwani mzee, mbona wewe Mtume amesema ya kwamba mtu ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atakupa bora. Lakini nikitazama hali yako naona hali yako ni duni, naona maisha yako ni ya chini. Kwani amekupa nini Allah? Amekupa kitu gani ambacho ni badala? Mzee akamjibu, qal arridha bima ana fihi. Allahu akbar. Badala yenye Allah amenipa ni mimi kuridhia haya ambayo nimo ndani yake, ni mimi kuridhia hii hali ambayo naishi ndani yake. Ni wangapi leo ndugu zangu Waislamu, hali ambayo iko naye hairidhii, kila siku analia, hata mkutane na niaje na wapi bwana, hali ni ngumu bwana, kila siku haridhiki na kile ambacho mpaka leo watu huko nyumbani sijui na huko wamebuni bwana, hata kibidi kula tunakula tulichopata bwana, hatuli tulichotaka. Unasikia hizi lugha za kuonyesha ya kwamba japokuwa amekula lakini hajaridhika. Watukufu Waislamu, tuchunge sana ndugu zangu. Mzee akamwambia, mimi badala yenye Allah amenipa aridha bima ana fihi, wallahi ni kuridhia haya ambayo nimo ndani yake. Ukishaelewa hiki kisomo ndugu zangu, utaishi maisha ya raha. Allah pekee atayamudu maisha yako. Binti imetokea katika nchi ya Indonesia, wallahi maajabu ndugu zangu Waislamu. Alikuwa halali usiku na mchana, anafanya muraja wa kwa ajili ya musabaka wa Qur'an. Ilivyofika siku ya musabaka, subhanallah, Waislamu na Indonesia, Waislamu ndio wengi kule. Siku ya musabaka, kamati ya kuandaa musabaka waliweka sharia eti kama ni binti lazima atoe niqabu ili asome Qur'ani, tuone eti midomo yake inakwendaje. Subhanallah, subhanallah. Binti akafika pale akamwambia, hapana, mimi sura yangu mimi yuko ambaye Allah amemwandaa, lakini sio niweke hadharani mbele ya ulimwengu mzima, hapana. Wakamwambia kama hutokubali basi toka kwenye musabaka. Binti wallahi ameshakaa kwenye kiti, alisimama wallahi akasema, badala ya kwenda kinyume na amri ya Allah, hayo mamilioni ya dala mimi na hewa. Akatoka. Habari ndugu zangu ikasambaa ulimwenguni. Allahu akbar. Kwa kuwa ameenda sambamba na hadithi ya Mtume, bishara simu zilimiminika, alipewa zawadi. Ilikuwa wa kwanza sijui apate milioni 60 za dala, yeye alizidisha mpaka anafika kwenye 180, na watu wanamtafuta huku na kule, wachumba walitokea huku na kule, watu waligongana kwa kuheshimisha mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wale walioandaa ule musabaka, wallahi kwa huzuni walimuitisha wakamwomba radhi, na musabaka wa mwaka ujao wakauita kwa jina lake, kama vile kutafuta njia za kumridhisha. Ndugu yangu Muislamu, we mwenyewe unajua kile ambacho unachokifanya kimridhisha Allah. Kiache kwa ajili ya Allah. Kiache ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Kiache ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Allah yuko tayari Allah yuko tayari. Wallahi, kasema msemaji, law ittaqallaha sariqu wa taraka sariqata almal lillahi, laiti mwizi angemcha Allah akaacha kuiba mali, akaacha kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho imefikia siku ameiba akenda nacho hakushikwa, wallahi kilikuwa katika programu ya riziki yake. Lakini wa khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu pupa, mwanadamu haraka, kimeandikwa mriski yake, lakini amekipata katika njia isiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana iko haja watukufu wa Islam, tuchunge kabisa, tuchunge kabisa. Chunga Muislamu, chunga Muislamu, chunga imani yako, nenda taratibu, usiwe na uoga, usiwe na pupa ya maisha. Kinachotusumbua sisi leo ni pupa na uoga wa maisha. Yaani mtu anaikaa na sijui mimi nitaishije. Hata sisi wazazi wakati mwingine unajenga uoga ndani ya roho ya mwanao. Wewe si niko nakwambia usome unakataa, usinilaumu maisha yako ya baadaye, kama kwamba masomo ndio yanadhibiti. Ni muhimu watoto wetu wasome, lakini usijenge akida kama vile hiyo potevu ndani ya nafsi ya mwanao. Muonyeshe kila siku mtoa riziki ni mmoja, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, ni mmoja pekee. Mjenge mtoto akida kama vile hiyo, usimjazie fikra za maajabu. Watukufu wa Islam, laiti mwizi angeacha wizi wake akamcha Allah tabarak wa taala, basi kile alichokipata angekipata mfano wake au bora zaidi, kwa kuwa atakuwa amekiacha kwa ajili ya Allah. Ijaluha manhajan lihayatika. Ndugu yangu Muislam, jalia hii hadithi ya Mtume ndo njia ya maisha yako. Wataamulukum ma'a nas, na utumie katika kuishi na watu. Litarau karama Allah, ili uzione karama na takrima za Allah. Wa ataa Allahi, na uone utoaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia hii hadithi, innaka lan tada shay'an lillahi, hutoacha kitu kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah tabaraka wa taala yuko tayari atakupa badala ya kile ambacho ulichoacha. Naam, ndugu zangu Waislamu, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia hotuba yetu katika kitabu cha Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ametueleza matokeo ya ajabu ambayo yametokea yatujenge ndani ya nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, kijana ambaye anaishi na mke wake, maisha mazito. Ndugu zangu Waislamu, maisha mazito, kupata riziki ilikuwa ni kazi kubwa sana. Akitoka nyumbani anamuaga mke wake, lakini hajui destination, hajui ataelekea wapi. Ndugu zangu Waislamu, hajui ende wapi. Nyumbani amepasha ni pazito. Siku moja amekwenda akafika chini ya mti, amekaa, amechukua kidole kwa anapiga piga kwenye mchanga, akasikia kijiti kidogo, akaona kikamba alivyokokota, akaona kifurushi ndani yake, kuja kufungua hivi, ndugu zangu, pamejaa madini yenye thamani ya hali ya juu, yenye thamani ya hali ya juu. Nafsi ikaruka, na mnajua kila siku, inna nafsa la ammaratun bisu, mara nyingi nafsi muamrisha mwanadamu mambo mabaya. Akaona hapa tayari maisha yamebadilika, alhamdulillah. Nilikuwa naishi sehemu hii, nitahamia hii, nilikuwa sina nyumba nitanunua, nilikuwa sina gari, mipango alfu mbele yake. Akenda nyumbani akamuita mke wake akamwambia, alhamdulillah tumepata, lakini pana sharti moja mke wangu. Sheria ya Allah inatuambia mali nyingi kama vile hii ni kuitangaza kwa muda wa mwaka mzima. Usishangae hapa msikitini pana mtu akanibisha kirohoroho hapa. Tangaze wapi? Mwaka mzima. Akikosekana mwenye nayo inakuwa ni haki yako. Mke anamwambia sasa, Jana tumelala na njaa, tumeshinda na njaa, hatuna chochote chakula, sasa itakuwaje? Akaambia ni amri ya Allah tabaraka wa taala, hakuna namna. Ghafla ndugu zangu, anasikia mpanda farasi anapita kule barabarani. Ya ahla Makka, enyi watu wa mji mtukufu wa Makka, ambaye anajua kwamba ameniokotea amana anirejesheye. Roho ikaruka, ya Rabbi, mwenye nayo tayari keshapatikana. Hapa ndio Allah anakutazama sasa, utachukua uamuzi gani? Utaachia mali hiyo au utang'ang'ania mali ambayo sio yako? Mtume anakuambia acha, Allah atakupa bora zaidi ya hayo. Wafaransa siku la wanatudanganya, wanatuambia eti un tiers bon que deux tu l'auras. Yani ukiwa na viwili, eti kimoja chenye unacho unamiliki ni bora kuliko viwili venye utapataga. Hii ni lugha ya watu wasiomwamini Allah tabaraka wa taala. Yani dunia ni bora kuliko hiyo akhera. Ndio anakusudia hivyo. Hatuende na akida kama vile hizo. Kijana akamwambia mke wako, umesikia? Mimi narudisha. Mke anainama machozi, hatukutoa basi. Kijana akaenda akamwambia mzee, huyu mji ni mji wa mafakiri, ungesema hivi aliyookota ntammegulia basi hata kitu kadogo. Ukisema hivyo atapatikana, lakini ukisema tu wakupe wakupe ni vigumu. Mzee akasema hii ni haki yangu, simpi chochote, lakini mimi nina imani hii ni Makkah al-Mukarrama, sharafaha Allah, mji mtukufu. Allah tunamuomba uzidishie utukufu, atanipa aliyookota, simpi chochote mimi. Kijana akakaa kimya, mzee akapiga turu ya pili, ya tatu, neno ni lile lile. Kijana akaenda akamwambia mzee, ungepunguza basi hata kitu kadogo kadogo sana, useme basi nitampa kitu kadogo. Mzee akasema simpi chochote. Kijana akaingiza mkono mfuko, akamwambia mzee, chukua chukua. Mzee kapokea, akalisema tu neno limoja, jazakallahu khaira, akaondoka. Hapo ndo utaona watu wa pembeni mnajifanyaga imani. Mmeona sasa, utakula jazakallahu khaira ndio yenyewe utakula hiyo. Ndugu zangu, tumkubali Allah anavyotufunza, tumfuate mtume alivyotulea. Acha kwa ajili ya Allah, wala usione kwamba kuna msiba ndani yake. Hakuna msiba maadama umetoa lakini umebaki na Allah tabaraka wa taala. Maadama umetoa umebaki na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana akakaa kimya. Wakati fulani amesafiri, ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar, njia za bahari, bahari ikachafuka, zaruba ikawa ni kali, mtumbo alikuwa ndani yake ukapasuka, akafanikia kupata kimbao kikampeleka mpaka nchi ya mbali. Alivyotokea huko jioni, anasikia adhana, akaelekea mpaka msikitini. Kakutana maskini ni mchi wa mbali, hawana mwalimu wa kuwasomesha Qur'an, na yeye kidogo Qur'ani anayo. Kabidi asogee pale. Hakuna simu zama hizo atapigia nyumbani kwamba wanajua nyumbani, wanajua aishafishwa. Kapata hiyo kazi pale, kaanza kuwasomesha watoto Qur'ani, wasomesha watoto Qur'ani. Wasie wa mjini wakakaa wakasema, sasa huyu kijana atabaki hivi hivi, jamani tumtafutie mke, tumtafutie mke. Wakasema kwa kweli katika mji wetu kuna binti aliachwa na mzee fulani, ule ndo anamfaa huyu kijana. Wakaja wakampa habari hiyo kijana, kijana akasema niko tayari. Basi ikafungwa ndoa. Allahu akbar. Siku ya harusi, mama harusi amefika ndani kujipambua, mikufu ya dhahabu, mikufu, masheneti amevaa ile ile madini ambayo alirudishaga. Sasa yule kijana akawa tu badala ya kumtazama mama harusi anatazama kwenye masikio, anatazama shingoni, mpaka mama harusi akavunjika moyo, akasema huyu mume ambaye mmenipa ni, tunasema sisi Wafaransa, ni materialist, ni mtu anapenda sana vitu ya dunia. Badala ya kumtazama mimi anakaa anatazama hii mali tu, mali tu. Wazee wakamwita kijana pembeni, ambaye ana kijana, mtazame mke wako bwana, mbona anasononeka, anasikitika kwamba humtazami, kuna nini? Ndio kijana akatoa siri, akasema wallahi madini hizi mali ninazoziona kwa huyu binti, kuna mzee alipotezaga Maka, nikamuokotea mimi nikamrejeshea, akaondoka, hakunipa chochote. Wakasema subhanallah, Alikuwa huyo mzee kila siku anaomba dua, anasema ya Allah, na kuomba jaalia mkwe wangu au ni ule kijana ambaye aliyenirudishia ile mali. Allah tabaraka wa taala aliyazungusha mambo kulia kusoto mpaka yule kijana akampata. Watu walishangaa. Acha kwa ajili ya Allah, usiwe na wasiwasi, kuwa na confiance, kuwa na thika kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiacha kwa ajili yake, wallahi hautodhalilika. Hatuna budi ndugu zangu Waislamu kusipeleka sala na salamu kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.